Harakati za Bongo.
Inanifanya nione kwamba kila kitu kinawezekana. Umeelewa? Kwa sababu wakati naanza game nilianza kama kujifurahisha nikiwa mtoto kabisa. Baadaye huku nasoma, baadaye ikaja nikawa ni kazi. Alafu ukiangalia tena maisha yangu ni ya kimaskini, kwa hiyo natakiwa niwasaidie wazazi wangu, nikaacha ikawa ni kazi. Ilipokuja kuwa kazi, ikaja riziki. Unajua kazi kuna mshahara, umeelewa? Ukaja mshahara, ulipokuja mshahara wakaja fitna, nikagundua he, kumbe sio mchongo mdogo. Umeelewa? Ni serious issue. Kwa hiyo unakuta kuna ile masiara niliyoichukulia wakati niko mtoto, ikaja kuwa kazi, ikaja kujenga maadui, ikaja kujenga marafiki, ikaja kunipa maisha, ikaja kunifanya nimekuwa hata nikisema nijaribu kuishi maisha ya kawaida, nitoke hapa niende nikale miogo hapo mtaani, bado watu watanishangaa, lakini ni yule yule. Kwa hiyo inanifanya kana unaweza kuwa yoyote kokote, unaweza pia ukashuka kabisa, kwa sababu kuna kipindi nishai kushuka kabisa kwenye game kabisa, na watu wakawa wamenisahau kabisa almost miaka miwili mitatu. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, nimejifunza kila kitu kinawezekana. Nimejifunza maisha humo humo kupitia mziki, kwa sababu nilianza nikiwa sijui hata maisha ni nini.
Okay. Ulisema ulianza muziki ukawa unafanya kama kujifurahisha.
Yeah.
Naamini wakati huo unafanya kama kujifurahisha ulikuwa unaingiza pesa. Kuna watu ambao walifaidika kupitia kazi ambazo ulikuwa unazifanya?
Wakati najifurahisha sikuingiza pesa, niliingiza shilingi 200 alinipa Dudubaya, nikaja kuingiza shilingi 500 nilipewa Amana Vijana Center, alafu nikaja kuingiza shilingi no, hiyo ndio ilikuwa hela yangu ya mwisho, ni 500 na 200 wakati najifurahisha, lakini ni 700.
Du, kwa 700.
Wakati nakuja kujulikana sasa, ndo kuifanya kama kazi, ndo nikatengeneza albamu yangu. Ilipotoka ile album ikakuja kuwa kazi. Kwa hiyo nilipata mafanikio machache ambayo nilishukuru, kwa sababu nilifika kipindi unajua watu wananiambia bwana nenda kadai hela zako, unadai unadai mahela kibao. Nikamwambia no, mimi sikuplani hela. Umeona, mimi sikuplani hela. Kwa hiyo kama unataka kunidhulumu it's okay, mimi nitaendelea tu na maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kiukweli muziki wa zamani walitubana.
Na kama mtu ambaye umekulia kwenye game na game sasa hivi imebadilika, unaona game inaingiza pesa nyingi sana.
Ndio.
Kwa upande wako unaweza ukasema nini kuhusiana na
Mimi nafurahi kwa sababu naona ukuaji. Ukiangalia misho yangu ya kwanza nimehit, yani nimehit na ile nyimbo yangu Mr Blue, lakini show yangu mimi nilipo 150,000 kutoka hapa hadi Mwanza. Kwa hiyo unapokuta mtu analipwa leo shilingi milioni 20, milioni 10, milioni ngapi, inaonyesha kwamba Mungu ameubariki ule mziki ambao tulikuwa sisi tunaufanya. Umeelewa? Japokuwa kuna watu wanasema kwamba oh, ni wasanii wa zamani hamna hela, sijui hamna nini. Mimi nafikiri ni uongo, kwa sababu ukiangalia kila kitu kina time yake. Hata ukimtolea mfano rais wa Marekani wa zamani hakuweza kuendesha gari ambalo aliendesha Obama au anaendesha, kwa sababu vitu vinaenda na time. 150,000 ya zamani sasa hivi ni kama milioni 5. Sasa mimi nilinunua simu, nilinunua nini? Nguo, nikampa mama, nikaenda nayo Mwanza, nikarudi. Ilikuwa ni hela nyingi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na muda. Sasa hivi wasanii wanafaidika kwa sababu pia maisha yameendelea. Umeelewa? Hiyo 150,000 huwezi kumpa mtu akaenda kuimba kwenye nini, anaweza kukaa nayo tu nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo haina haja kulaumu wala kufanya nini, kufanya kazi na wewe kupata ile hela ambayo wanalipwa watu sasa hivi, kwa sababu kama mimi nilikuwa nalipwa 150,000, lakini sasa hivi nimekuja mpaka kwenye mamilioni huku, tayari nimejitahidi. Wewe unakaa unalaumu laumu nini? Umeona bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay. Kitu gani ambacho hukipendi kwenye game ya muziki?
Game ya muziki, kitu ambacho sikipendi. Kitu ambacho sikipendi kabisa, vingine vinaudhi tu, lakini sio kwamba vinachukiza sana. Ila kitu ambacho sikipendi kabisa ni unafiki.
Wasanii wanafiki sana. Nafikiri ni tatizo la Tanzania na Bongo.
Okay.
Harakati za Bongo.